Mpenzi mtazamaji, wanaume wa jamii ya Luo wamepata sifa kedekede wakisemekana mafundi wa kuwadekeza mabinti. Lakini sasa kuna msemo mpya mtaani kuhusu swala la mapenzi hayo. Msemo wa akina dada usemao kwa lugha ya Kimombo, "Do not date a Luo man unless it is an emergency." Sasa tunataka kuthibitisha iwapo msemo huu ni wa ukweli au ni urongo. Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi kutoka Kisumu anajiunga nasi ili tupate kutatua msemo huu. Cherono, hebu tueleze kinagaubaga.
Katika swala letu la leo kuhusu Wajaluo na mapenzi, wacha nianze kwa ofisi. Nitazungumza na Alex hapa atueleze iwapo Wajaluo kweli ni watu wa mapenzi ama wanavunja akina dada mioyo zao.
Wanaume Wajaluo wanajua kupenda.
Attention check, mapenzi check, pesa check, lakini stress eka check hapo pia.
Jaluo asikudanganye ati we ni bibi yake, ha? Kuna concubine nyuma. Sasa siku ile amekufa ndio unajua, ah, kumbe kulikuwa na nyeka, tunaita nyeka yangu hapa kwa Kijaluo. So Jaluo, that is his nature. Even from the Bible, even Solomon had how many, but we are generated from Solomon. So that is why that is our nature. Jaluo anakuwa na mabibi, sio mtu mwenye ako na bibi moja kwa Kijaluo ni kama mtu ako na jicho moja. Sasa Wajaluo sisi wote tu tuko na concubines behind. Hiyo ni ukweli kabisa, na hiyo sio siri, na ilitoka katika ile jenzi ya hata kwa Solomon.
Leka na Mjaluo, ujue ya kwamba ukiwa first wife lazima second wife atakuwa na second wife, lazima kuwe na mfanyikazi wake yenye itakuwa bibi watatu, na hii bibi watatu atapigana na huyu wa pili, na hata huyu watatu atapendana na wa kwanza. Sasa wa nne lazima kuje akuwe rafiki ya pili. Unanielewa vizuri? Kwa kitabu ile ya Wajaluo, bibi lazima ikuwe more than one. Hata pengine ndio imefanya Raila asikuwe na nini na ushindi juu ako na bibi moja.
Kama tu kuwatetea ndugu zangu hapa ama mashemeji zangu, ni kuwa wote sio watu wa kuvunja mioyo. Umesikia baadhi ya maoni kutoka hapa kwa ofisi.